Waislamu dhehebu la Shia duniani wameonyesha huzuni zao kuamkia mwezi 10 mfunguo 4 Ashura, ambapo kwa kawaida siku hiyo Waislamu kote duniani madhehebu ya Shia huwa na huzuni kufuatia kifo cha Imam Hussein, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliuawa kikatili. Tuungane na Sada Hafiz Badru.
Alipigwa mshale na Ibn Faqih, shingoni mwake Ali ibn Hussein. Hussein al-Gharib al-Gharib al-Hussein, shahida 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 al-Hussein.
Akielezea kwa undani zaidi juu ya kifo hicho cha Imamu Hussein, mwakilishi jimbo la Uzini Muhammad Raza amesema Imamu Hussein aliuawa kikatili katika uwanja wa Karbala ambapo aliuliwa bila hatia. Hivyo ametoa wito kwa Waislamu dhehebu zote zilizopo Zanzibar kushirikiana kwa pamoja na kuondosha tofauti zote zilizopo kati yao ili kupelekea kuijenga nchi yao na kuwa na mshikamano ulio imara.
Msiba wa Waislamu wote duniani ambayo Imam Hussein alayhi salam aliuawa kikatili pasipo na hatia katika uwanja wa Karbala, ambaye aliyemuua ni Yazid bin Muawiya. Wito wetu sisi wa Mashia duniani ni kushikamana kwa pamoja, kuondoshana tofauti zetu. Waislamu tuwe pamoja, dini mbalimbali, Sunni, madhehebu, Ibadhi, Mashia, kabila zote, madhehebu zote, anayefunga mkono, anayefungua mkono, nani bora tumsubiri siku ya Kiyama. Lakini Uislamu huu bila Imam Hussein ndiyo alikwenda kusimamisha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Imam Hussein alikwenda kumaliza ile la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya babu yake Mtume katika uwanja wa Karbala. Tuijenge nchi yetu, Mungu atupe nchi yenye nzuri, yenye umoja, yenye mshikamano, na watu wakae kwa pamoja katika kukusanyika kwa pamoja kama tunapokusanyika katika shughuli zote.
Aidha amesema ni msiba mkubwa sana ambao umegusa familia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaomba Waislamu wote kuto kutengana kwa madhehebu yao.
Ni msiba mkubwa ambaye imefika katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wito wangu kwa Waislamu wote na kwa Zanzibari, tushikamaneni, tusauni tofauti zetu, madhehebu yetu yasitutenge, madhehebu yasitutenge wala madhehebu yasitugombanishe. Nani bora tusubiri siku ya Kiyama.
Inapofika siku ya mwezi mosi hadi kufikia mwezi 12 Muharram, Waislamu dhehebu la Shia hufahamishana juu ya matukio yote yaliyotokea kwa siku hizo, ambapo mwezi 10 ya mwezi Muharram ni siku kubwa ya huzuni kufuatia kifo cha Imam Hussein mtoto wa Fatma binti Rasul. Sada Hafidh Badru, Tifu TV.
Unguja na Pemba. Tifu TV tupo kijamii zaidi.